Kwa muktadha huo, wakuu wa Shirika la Afya Duniani WHO, Shirika la Biashara Duniani WTO na Shirika la Chakula na Kilimo FAO wametahadharisha kuwa endapo viongozi wa nchi watashindwa kushughulikia inavyotakikana janga la kirusi cha korona, uhaba wa chakula utaikumba dunia mzima. Mlipuko wa kirusi cha korona umezifanya serikali za nchi nyingi duniani kote zichukue hatua mbalimbali zikiwemo za kuweka karantini na kuwataka watu wakaliane mbali kijamii na kimwili na kufunga vituo kadhaa na viwanda vya uzalishaji kwa ajili ya udhibiti wa maambukizi. Hata hivyo, hatua za sera zinazosababisha upungufu mkubwa wa shughuli za kibiashara kimataifa na uhaba mkubwa katika mchakato mzima wa kudhamini bidhaa za chakula katika nchi nyingi za Ulaya. Maduka yamebaki matupu huku manunuzi ya kujiwekea akiba kubwa ya chakula yanayofanywa kutokana na hofu walionayo watu ya kudhihirisha hali tete iliyopo katika udhamini wa mahitaji ya chakula. Hivi sasa nchi 80 zimewasilisha ombi la kupatiwa msaada wa fedha na shirika la kimataifa la fedha IMF, huku makadirio kuhusu hali ya uchumi yakitia wasiwasi mkubwa. Kuhusiana na hilo, nchi tajiri na zenye uchumi imara zina nafasi muhimu katika kuivusha dunia na janga la COVID-19. Inavyoonekana kama nchi hizo hazitatoa ushirikiano na msaada unaohitajika katika upeo wa kimataifa na zikaamua kila moja kutekeleza sera zake kivyake kwa maslahi yake tu, wimbi la maradhi na ufukara litakalozuka duniani litasababisha hasara ambayo haitaweza kufaidika. Tatu Yahaya, Mlimani TV, elimu kwanza.